Chama cha KNUT sasa kinamuona Ibrahim Hussein kama kizingiti kikubwa kinachokwamisha mazungumzo baina yake na serikali kuhusu nyongeza ya mishahara ambayo walimu wanaidai serikali. Viongozi wa kitaifa wa chama hicho wanadai kwamba Hussein aliyekuwa kwenye mazungumzo baina ya KNUT na kamati ya kuchunguza mishahara ya walimu hakuwa na nia njema, kwani kila walipokutana hawakuwa na maendeleo yoyote kwenye mazungumzo hayo hadi pale walipokutana chini ya mwenyekiti wa waziri Sam Ongeri.
Wakati tulipokuwa tunafanya mazungumzo, kuna mtu aliyekuwa hayuko na sisi kikamilifu, ni chairman wa Teacher Service Commission mwenyewe ambaye ni memba wa kamati ya mazungumzo ya mishahara ya walimu, na sasa amekuwa akifanya kazi na watu wengine nje ya kamati ambao si members, na hiyo si sawa.
KNUT sasa inasema haina imani tena na Hussein kama mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu TSC, na kwamba endapo watathibitisha kwamba amekuwa akifanya vikao vya siri na chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET, huenda wakalazimika kuchukua uamuzi wa kutaka aondolewe katika tume hiyo. Mwenyekiti wa kitaifa George Wesonga alisema kwamba mgomo wao ungalipo hadi serikali ikubali matakwa yao.
We have told the teachers, we have told everybody, so long as we are given what we have asked for, then the strike definitely will be called off. But without that, the strike is on.
The Kenyan teachers may demand the removal of this chair from the Teacher Service Commission as chair.
KUPPET. KUPPET.
Lakini kule Nakuru wanachama wa chama cha KUPPET wamesema mgomo wao wa tarehe 15 upo na wala hawajaambiwa na makao makuu ya chama hicho kuwa mgomo umesimamishwa.
On Thursday, we expect all the teachers in secondary and technical institutions not to report in their workstation. Let anybody who have a tendency to go around confusing teachers like last time during the other strike, dissuading them from exercising their right to withhold their labor.
Frank Otieno, KTN Leo.